Alama za Qiyama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizizungumza ni istifadhatul mal, mali kuwa mengi, kathratul mal baina nnas, mali yatakuja kumiminika, mali yatakuja kuwa mengi kati ya watu, mpaka mtu yuwataka kutoa sadaka, ataka kumsaidia maskini, yuwazunguka maili kadhaa, kila amuonaye ni tajiri kama yeye, hastahiki kupewa sadaka wala kupewa zaka. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ukisoma historia yake, tarikhi yake, aliishi katika kipindi cha dhiki sana. Wakati wa Mtume maisha yalikuwa magumu. Fikiria ndugu yangu Muislamu, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hadithi zinavyoeleza aweza kuketi nyumbani kwake siku tatu, hakuja washwa jiko siku tatu, watu wala tende na kunwa maji, watu waishi na zile al-aswadani, atamru walma, ni tende na maji. Siku tatu watu wako ndani ya nyumba ya Mtume, hakujawashwa jiko, manake hakuna ngano, hakuna mchuzi. Mfikirie Mtume mpaka akiingia katika nyumba huuliza, jamaa, leo kuna chochote? Mtume akiambiwa hakuna kitu, Mtume husema fa ana swaimun, kama hakuna kitu mimi leo nimetia nia ya kufunga, hivi kuanzia sasa mimi nafunga. Angalia umaskini. Muangalie sahaba aliyekuja mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataka kuoa binti mke aliyekuja kwa Mtume amejitoa hiba. Mwanamke amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Mtume, ya Rasulullahi, jitu ahabu laka nafsi, nimekuja nikupe hiba nafsi yangu, yani kama wataka kunioa nioe. Mtume akamwangalia, hakumpenda, akanyamaza Mtume. Mmoja katika masahaba aliyoketi amwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa wewe huna haja na yeye niozeshe mimi. Mtume amwambia, utampa nini huyu mahari yake? Yule sahaba amwambia Mtume, sina kitu ya Rasulullah. Mtume amwambia, nenda kwenu ukatafute, waulize jamaa zako, kama pengine kuna mtu atakusaidia na chochote uje nikuozeshe, angalau umpe mahari. Yule sahaba yuwaondoka, yuwaenda anakokwenda, yuwaketi, ajamwambia Mtume, ya Rasulullah, nimekosa, sina chochote, yani hata jamaa zangu kunisaidia kitu kidogo. Na ndugu zangu, mahari ni kitu kichache. Katika madhhabi ya Shafiia mahari hatuna kipimo, tofauti na baadhi ya madhahib. Baadhi ya madhahibu wamesema ya kwamba mahari yasipungue kiwango fulani wala yasizidi kiwango fulani. Baadhi ya madhahibu wamesema mahari yasipungue kiasi fulani, lakini yaweza akaongezeka, hana idadi. Lakini katika madhhabi ya Shafiia mahari hatuna kipimo cha kuanza, kama ambavyo mahari hatuna kipimo cha kukoma. Mahari ni chochote ambacho ndani yake kuna kima cha kumnufaisha mwanamke, ni chochote ambacho chaweza kutiwa kima mwanamke akanufaika nacho. Mtume Muhammad amwambia, angalia chochote, na ule bwana amwambia Mtume, hata hicho chochote pia hakuna. Fikiria ni umaskini kiasi gani. Mtume Muhammad amwambia, basi nenda walau khataman min hadid, nenda huko unakokwenda ukatafute pete hata kama ni ya chuma. Unajua pete ya chuma ndugu yangu, yani ile pete duni, pete ambayo kwamba pesa yake ni kidogo. Huyu sahaba ameondoka, amekwenda alikokwenda, amerudi mbele ya Mtume, amwambia Mtume, ya Rasulallah, wala khataman min hadid, hata hiyo pete ya chuma unayoitaja pete duni pia hakuna. Lakini ya Rasulallah, nimekuja na nguo yangu hii, kishali changu hichi, niko tayari ni katikati kwa kati, nusu ya hii nguo yangu nimpe iwe mahari yake na nusu na mimi nivae. Mtume amwambia sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amwambia nguo moja hii Ukiikata nusu kwa nusu, ukijistiri wewe, bado sehemu ya juu ya mwili wako itakuwa iko wazi. Akijifunga yeye haitomtosha. Na ndio Mtume akamuuliza, umehifadhi aya ngapi katika Qur'ani? Yule bwana akamwambia nimehifadhi sura kadhaa, sura kadhaa, sura kadhaa. Katika riwaya nyingine akamwambia Mtume nimehifadhi sura fulani au aya kadhaa. Mtume akamwambia basi huyu mwanamke nimekuozesha, nenda ukamuozeshe, ukamsomeshe 20 aya 20. Na hadithi na riwaya tofauti tofauti, baina ya kuwa ni aya 20, baina ya kuwa ni sura, baina ya kuwa msomeshe chochote. Hizi zote ni riwayati katika hadithi utaziona. Lakini twaizungumza hadithi hii au twazungumza maneno haya kukuomba ndugu yangu Muislamu, chukua taswir, chukua sura. Watu walikuwa katika umaskini kiasi gani mpaka mtu aambiwa angalia chochote, yuwashindwa kuleta chochote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na maisha haya alikuwa akiwaambia hawa hawa maswahaba tunaowazungumza. Mtume alikuwa akiwaambia kutakuja kufika kipindi mtausahau huu umaskini, kutakuja kufika kipindi mali itakuwa nyingi, watu watakuwa matajiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ya Sayyidina Abi Huraira aliambia masahaba, la taqumu saatu, qiyama hakisimami, hatta yakthura fikumul malu, mpaka mali kwenu yatakuwa mengi. Fayafidhu, mali itamiminika, mali itakuwa ni mengi, kila mtu atakuwa ni tajiri, kila mtu atamiliki majumba, atamiliki usafiri. Mtume asema hatta yuhimma rabbul mali man yakbaluhu minhu sadaqa, mpaka yule mwenye mali awe yuwamtafuta ambaye ataikubali sadaka yake hampati. Wayudaa ilaihi rajulu, mtu ataitwa, ataambiwa fulani njoo, kuna mali uje uchukue. Shekhe njoo, kuna magari, kuna senti, kuna utajiri. Mtume asema Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema fayaqul, yule anayeitwa aseme la irba li fihi, mimi sina haja na hiyo mali, nilicho nacho kimenitosha, mimi mwenyewe natafuta mtu wa kumpelekea simpati. Mtume Muhammad asema hizo ni zama zitafika. Katika hadithi nyingine ya Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari, Mtume asema la yatiyanna ala nnasi zamanun, watu watajiliwa wajiliwe na zama. Yatufu rajulu, atazunguka mtu fihi, katika zama hizo, bisadaqati, mtu atazunguka na zaka yake, azunguka na sadaka yake. Zaka yenyewe na sadaka nini? Minadhahabi, tena sadaka ya dhahabu, zaka ya dhahabu. Mtume asema thumma la yajidu ahadan yaakhudhuha, asimpate mtu atakayechukua sadaka hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza, asema hizi ni zama, itafika kipindi mtu yuwazunguka na zaka yake, amtafuta ni nani? Yuenda mashariki, yuaenda magharibi, amtafuta nani ambaye ataichukua sadaka yangu, asimpate mtu kama huyu. Sasa ndugu zangu, je, alama hii ishasimama? Kuna kauli mbili za ulama. Kuna kauli ya wanazuoni wanaoona ya kwamba alama hii ishapatikana. Lini? Wakati wa Al-Khalifatu Rashid Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz. Wako wanaona ya kuwa ilipatikana wakati wake, Waislamu wakawa matajiri kwa sababu ya zile alfutuhat. Waislamu walifutahi miji mingi, futuhi nyingi zilipatikana haswa katika khilafa Sayyidina Umar na khilafa Sayyidina Uthman. Zile futuhat zilizopatikana, Waislamu wakamiliki maardhi, Waislamu wakamiliki mali, Waislamu wakamiliki majumba. Baadhi ya ulamai wasema ilipofika katika khilafa ya Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz, watu walikuwa ni matajiri Waislamu kiasi cha kwamba Mali yapelekwa kwa Amirul Mu'minin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Sayyidina Umar yuamrisha kutafutwe maskini wapewe mali kama ile, ikawa hakuna watu wanaostahiki kupewa. Yani kila mmoja akawa amefika kiwango cha kutoa zaka. Baadhi ya ulamai wameshiria namna hii. Kuna ulamai wanaoshiria ya kuwa mali kuwa mengi ni wakati wa Al-Mahdi Al-Muntadhar, wakati wa zama za Mahdi. Ni nani Mahdi? Atazaliwa vipi? Ataketi siku ngapi katika ardhi? Atafanya nini katika ardhi? Atakufa vipi? Sifa zake ni sifa gani? Wafuasi wake ni kina nani? Hiyo ni darasa mustaqilla katika Asharatu Saa Al-Kubra ambazo insha Allah tutakuja kuwa nazo katika silsila hii ambayo twazungumza Asharatu Saa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametabiri kwamba mali yatakuja kuwa mengi. Sasa baadhi ya ulamai waona ya kwamba mali kuwa mengi ni wakati wa Mahdi. Utakapofika wakati wa Al-Mahdi, ardhi itajaa uadilifu, ardhi itamimina baraka. Chungwa moja litaliwa na watu 10 na wote watashiba. Komamanga moja litaliwa na kabila zima, yani kabila zima kila mtu yuwakata kipande katika komamanga au yuwakata kipande katika embe, embe moja, na kabila zima watakula embe lile na watatosheka wote, kila mmoja atakuwa ajisikia ameshiba. Kipindi hichi cha Al-Mahdi watu waishi katika neema hizi, mali itakuwa ni mingi, watu watakuwa ni matajiri, mpaka kutafutwe watu wa kupewa zaka, watu wa kupewa mali wasipatikane. Tutakuja kuona hadithi tutakapomzungumza Al-Mahdi kwamba Sayyiduna Al-Mahdi atasimama atangaze, aseme anayetaka mali aende kwa Asadini, aende kwa yule mweka hazina yule pale, aende akachukue. Watu wote hawatokwenda, mmoja tu ndiye atakayekwenda, na huyo anayekwenda si kwamba ni maskini, ni tamaa ya kibinadamu. Mtu mmoja ndiye atakayekwenda kwa yule Asadini mwenye kuweka hazina, atamwambia nimetumwa nije nichukue mali. Mweka hazina atamwambia kusanya, sio mimi nikupe, wataka kiasi gani? Mlango nimekufungulia baitul mali hizi, chukua utakazo. Yule bwana ateke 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 mpaka aone hizi tosha. Wakati yuwatoka akijiangalia akute yuko peke yake, hakuna mtu mwingine ambaye amekuja kuchukua mali kama ile. Afikirie, hivi watu wote hawa maskini mimi peke yangu, wakati na mimi pia ninacho? Ni tamaa gani iliyoniingia mpaka nimekuja nachukua mali kama hii? Yule bwana aichukue mali ile, arudi kwa Al-Mahdi, arudi kwa Asadi ni mweka hazina, amwambie nimeamua kuiregesha mali, sitaki tena. Haiwezekani kwamba mimi ndiye mroho zaidi wa hizi mali kuliko watu wengine. Asadi ni amwambie, na sisi katika katiba yetu tukishakumpa mtu kitu hakiregei tena. Kwa hivyo maadamu umechukua, hizi ni zako, nenda nazo. Yule bwana aichukue mali kama ile, aondoke nayo, aende nayo. Sasa baadhi ya ulamai wasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kuwa mali itakuja kuwa mengi katika akhiru zamani kabla ya kiyama, baadhi ya ulamai wasema halijatokea hili jambo, litatokea wakati wa Al-Mahdi. Na ndiyo Mtume katika hadithi iliyopokewa na Said Al-Jariri kumpokea Abi Nadhara, Mtume asema yakunu fi akhiri ummati, Katika mwisho wa umma wangu atakuweko khalifatun, kutakuweko na kiongozi yahthi lmala hathyan, atayakusanya mali kuyakusanya, la yaudduhu addan, hayahisabu kuyahisabu. Yani ni khalifa ambaye akitoa mali haangalii nimetoa kiasi gani, akitoa yuwakusanya tu na kupeana. Said Aljariri ambaye amepokea hadithi hii asema, Abu Nadhra alipotueleza hii hadithi tulimuuliza yeye na Abil Ala, asema tuliwauliza, atarayani annahu Umar ibnu Abdul Aziz, je, mwadhania huyu khalifa atakayekuwa akitoa mali kwa wengi ni Umar ibnu Abdul Aziz? Hawa akamwambia la, si Umar ibnu Abdul Aziz. Ina maana huyo ni mtu ambaye atakuja katika akhiru zamani, ndiye atakayefanya mambo kama haya.